Unaenda kuendea sasa. Amen. Ubatizo huu ni kipindi kile cha Bwana Yesu, ndio kielelezo kwetu. Amen. Yesu Kristo ndio kielelezo, kwa maana yeye ndio njia na kweli na uzima. Hatuna njia ingine ya kutufikisha kwa Baba isipokuwa Bwana Yesu, na hatuna kwa habari za mbinguni mtu wa kumfuata mwingine isipokuwa ni Yesu. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nataka kwenda kwa Baba na hauna Yesu, bure, ni kazi bure, huko kwa Baba utafika. Utatengeneza sayari maroketi, lakini hutaka ufike. Unaenda unafika mahali akili za wanadamu wamepasua huko, wamepiga sayari za kutosha, lakini mbinguni, naisikia mbinguni eh? Ni sayari moja hiyo hawajawahi kuifikia hata kidogo. Haleluya! Wanakwenda na moto wa kutosha huko, wanasema basi, wanarudi wanasema, lakini kama Mungu, yaani wanasayansi hawaamini, unajua wale kama Mungu yupo, lakini hatuelewi kama yupo, wamesakanya hakuna. Lakini Nabii Hebron anakuambia ni ulimwengu mwingine, ni mkubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu hata punje hawajawa hata. Haleluya. Mwache Mungu aitwe Mungu, lakini tunaye njia ya kutufikisha kwa Baba ambayo ni Bwana Yesu, na imetupasa tumfuate yeye. Ubatizo aliouleta ni katika kitabu hichi cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 4, Mathayo Mtakatifu 3:13 hadi 17, kwa msaada wake Mungu Baba Mtakatifu. Neno la Mungu linasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akakubalia. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfungukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, ninayependezwa naye. Haleluya! Alikuja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwenye kijito cha utakaso. Hakuwa na mama yake, hakuwa na baba yake, hakuwa amefungiwa nyongani, hakuwa kanalia mwa mwa anataka kunyonya kwanza ndio ili kikabatizwe. Kwa miguu yake kamanda anatembea, anauendea ubatizo yeye kama yeye. Haleluya! Wakati na majira yamefika nikabatizwe, kwa sababu Baba yangu wa mbinguni ipo haki ameniambia nifikishe ulimwenguni na ifuatwe kwa wanadamu wote. Pasipo hii haki hakuna kitu kitakachokamilika. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda akiwa anajijua ninakwenda kufanya nini. Anafika kwa Yohana, Yohana anasema nataka nibatizwe na wewe, na wewe waja kwangu. Yesu anamwambia kubali hivi sasa, maana ndiyo ilivyotupasa kuitimiza haki yote. Akamkubalia. Bwana Yesu asifiwe. Kamanda mwamba shujaa akabatizwa. Roho Mtakatifu alikuwa amemshuhudia Yohana, kama ndio huyo, utaona Roho wa Mungu akishuka kama huo akitua. Haleluya! Ikawa hivyo hivyo, sauti na mbingu ikafunguka, huyu ni mwanangu mpendwa. Nakwambia na wewe mbingu zitafunguka kwa ajili yako wewe. Nasema wewe utaambiwa mwanangu mpendwa. Miaka mingine yote toka umezaliwa mpaka umefika hapo, pengine hujawahi kuitwa wewe mwanangu mpendwa, hujawahi kuitwa na Baba mbinguni, hata mbingu hajawahi kusema huyu mwanangu mpendwa, habari. Lakini ajabu na maajabu ya Mungu kutimiza haki yote, siku ya leo jina lako mbinguni linaandikwa, huyu ni wako. Kwa nini? Kwa sababu huyu amekubali haki hii. Yesu Kristo anasema huyu amenikubali, anajitapa mbinguni.
Huyu ni wa kwangu, huyu amelikubali agano langu. Nilikuja nikapata ubatizo, nikapita kwenye mateso kwa ajili yake. Ameukubali ubatizo wangu, amekubali mauti yangu, amekubali kufa kwangu, amekubali kufufuka kwangu, na amefanya agano lililo sahihi la mbinguni kwa Baba, si agano la wanadamu. Haleluya! Shetani leo anasema nakukosa hivi, ndio hivyo. Roho Mtakatifu akutie nguvu zaidi. Mizimu inasema kinyungu chetu kinatuondokea hivi, sio wako tu tena, haji na kuambia, waambie leo si mimi sio wa kwenu. Kwa sababu nini? Mpaka mzimu uwe mzimu, haukukubali chapa hiyo ya Kristo, haukukubali ile agano la mbinguni. Walipokea agano lingine, agano la wanadamu, agano shetani ameleta akalipanda kwa wanadamu. Ni Mkristo lakini hakupata ubatizo ule wa Yesu. Yesu ameleta ubatizo gani hapa? Ukiangalia kitabu kile cha Luka 20 mstari wa kwanza hapo, ukiendelea utasikia wanamwambia, tuambie ni mamlaka gani unatenda mambo haya na nani amekupa? Yesu naye anawaambia, nami nitauliza neno moja, niambie, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Mbinguni au kwa wanadamu? Wakaona hapa hapa hatuwezi kujiulizana, wakaenda chemba kidogo, wale wazee wa Farisayo na walimu waandishi wakahojiana, tusemeje sasa? Ubatizo wa Yohana tukiwaambia kwamba umetoka mbinguni, atasema kwa nini hamkumwamini? Tukisema mtumishi ule ubatizo wa Yohana umetoka kwa wanadamu, tunapigwa kwa mawe hapa. Wanaamini ya kwamba Yohana ni nabii. Hatujui. Akamwambia na mimi siwaambii ni mamlaka gani natenda neno hili. Kwa habari za mbinguni mtabaki vipofu hivyo hivyo. Haleluya! Na nyie mnasema ubatizo wa Yohana ulitoka kwa wanadamu au mbinguni? Basi huo ndio unaotakiwa upokee, maana hiyo mizimu mpaka itoe mizimu haikupata ubatizo wa mbinguni. Na kulitakasa kwa damu Yesu, kilitenga na miungu yote na kila ishara iliyofanyika kwenye jina Samueli. Kuanzia sasa Samueli ni la mtoto wako Mwenyezi Mungu, na niliweka wakfu katika jina lake Mubarak Mtakatifu. Nikata kila muunganiko na kila nira kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha uharibifu. Vunja muunganiko huo katika jina la Yesu. Samueli nakutamkia ulinzi wa damu ya Yesu. Nani? Dismas, inua mikono. James Dismas, hata ilikuwa sio mbaya. Wewe tu utakuja. Baba yangu wa mbinguni, tizama James na kata muunganiko ile jina James sasa Dismas na kwenda kulikomba kutakasa kitenga na jina Dismas katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni kamtangulie pande zote kuenda ubatizo ule, kata kila muunganiko na kila nira kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Ninavunja kila muunganiko katika jina la Yesu. Dismas, pokea nguvu mpya kwenda ubatizo katika jina la Yesu. Nani? Inua mikono juu. Francis, ndio jina lako. Flaji. Baba Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mbona Francis unapenda maisha sio nani sasa? Yaani kama ingekuwa limeitwa jina fulani la mababu au la mabibi walikurisisha au nini, ndio inakuwaga hivyo. Sawa. Muunganiko wa ile jina Francis kuanzia sasa nalivua kwako, inakuwa hili jina lingine katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umesema utaitwa Faraja, liwe lako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pige hatua, usonge mbele, ukawe ni nuru. Nikikata kila muunganiko kizazi cha kwanza mpaka cha nne, ninavunja katika jina la Yesu. Faraja na kuinua tena, kutamkia nguvu mpya katika jina la Yesu. Osborne, ina mikono tu juu. La zamani ilikuwa Osborne, hilo jina ninalivua kwako katika jina la Yesu na mabaya yake yote. Sasa mtoto wako jina lako hili Patrick, nakwenda kukuinua mbele za Mungu nikikuomba na kutakasa kwa damu Yesu, kata kila muunganiko Patrick ya miungu na kizazi cha kwanza mpaka cha nini, nakata huu muunganiko katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu Patrick. Joshua. Baba Mungu wa mbinguni, nakwenda kuondoa ile jina la zamani kuanzia sasa lisilete uharibifu kwake tena. Joshua, nakwenda kumuinua mbele zako Mungu, nikikata kila muunganiko na kila nira katika jina la Yesu.
Namtenga na kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha uharibifu katika jina la Yesu. Jina Fadhili na kwenda kukutenga na hilo jina Fadhili. Na sasa Manase, sasa nakwenda kukurejesha mbele za Mungu, nikata kila muunganiko kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha uharibifu, nikivua yote katika jina la Yesu iliyoleta uharibifu, roho ya mauti ya kila namna ninavunja kwako katika jina la Yesu, isifanikiwe tena katika jina la Yesu, ukawe kiumbe kipya kwa damu ya Yesu. Haya, jifunze, endelea, endelea, endelea. Naendelea kukomaa. Mwite jina. Futa, weka mkono, sema jina la zamani nalifuta kwa damu ya Yesu na mabaya yote na maharibifu na kutenga nalo. Jina la sasa Elia naliinua mbele za Mungu. Unapoendea ubatizo likaandikwe juu mbinguni jina lako lenye thamani na baraka zote. Nakata ule muunganiko, kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha uharibifu, kata, tenga na yote mabaya asikufuatilie tena.
Mwenye dhambi mmoja akitubu,
Elisha.
Jina lake Mungu Baba,
Mwingine tutapaa kwenda naye mbinguni.
Uganga ya uchawi ninavunja kizazi cha kwanza
Wafurahi siku hiyo,
kizazi cha pili ninakivunja,
wote wafurahi siku hiyo, wakisema Hosana,
kila roho mvua za mauti kusonga mbele
Hosana,
kwenye maisha yake na uchawi wa kila namna, nguvu yoyote
Mwenye dhambi moja akitubu,
nakiangusha na kukivunja
mwenye dhambi moja akitubu,
jina la Yesu Kristo na achilie vipaji, achilie karama,
tutapaa kwenda naye
mpenda Yesu.
Tutapaa kwenda naye
Kizazi cha nne vunjika moto.
Elia. Siku hiyo, mwingine wote wafurahi siku hiyo, wakiimba Hosana, Hosana, Hosana.
Imbeni hata pambio mchangamke, wale wamewaita.
Mateso. Andika mateso.
Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Nalifurahi sana waliponiambia
kwa jina lako Mungu Baba,
kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Waliponiambia
Uniguse tena, gusa.
Niguse Bwana, niguse leo, niguse Simba wa Yuda, niguse unibariki.
Wewe Bwana ulimgusa Sara akiwa na utasa wa utu uzima, ukampatia mtoto, na mimi leo niguse tena, gusa.
Niguse Bwana, niguse leo, niguse Simba wa Yuda, niguse unibariki.
Alikuwepo mtoto wako aliyekuwa kipofu miaka yote, lakini ulimgusa Bwana akapata kuona tena. Baba,
Niguse Bwana, niguse leo, niguse Simba wa Yuda, niguse unibariki.
Ulimgusa Ebroni, ukamgusa naye Kefa, na leo umemgusa Yusufu, na mimi uniguse tena, gusa.
Niguse Bwana, niguse niguse Simba wa Yuda, niguse unibariki.
Jehova, Umewagusa watumishi wa Yehova, na mimi uniguse leo. Ninasogea mbele zako Bwana, naomba uniguse tena, gusa.
Niguse Bwana, niguse niguse Simba wa Yuda, niguse unibariki.
Yawe, Jehova, Umemgusa nabii Ebroni, ukamgusa naye Kefa, na leo umemgusa Yusufu, na leo tuguse tena, gusa.
Niguse Bwana, niguse leo, niguse Simba
Yawe,